Kabila linalokula nyama za watu. Ni hapa hapa kila siku tunakuletea matukio mbalimbali. Kama wewe ni mara ya kwanza unaungana nasi, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha alama ya kengele itakayotokea, like, share na comment ili uwe namba moja kupata matukio mapya kila siku. Kabila linalokula nyama za watu. Tafadhali sikiliza na tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza mengi juu ya kabila hili linalokula nyama za watu. Ni kwa nini linakula nyama za watu? Mimi na wewe hatufahamu, lakini ukweli wote upo katika video hii. Tafadhali twende sambamba kama ifuatavyo. Korowai ni kabila pekee linalopatikana huko Papua New Guinea mpaka kufikia miaka ya 1970. Hapakuwa na mahusiano yoyote yale ya kabila hilo na watu wengine. Kwa maana nyingine, walikuwa wakiishi wao tu. Watu wa jamii ya Wakorawai mpaka hivi leo wanaamini ya kuwa wageni wanapoingia katika ardhi yao huja pamoja na majini ama mashetani na mapepo mabaya. Kutokana na imani hiyo walioijenga katika jamii yao, basi huamuriwa watu wote wageni lazima wauliwe kwa sababu wanakuja na mashetani. Watu wa jamii hiyo wanaamini zaidi katika masuala ya ushirikina sana, na wanayo imani ya kuabudu mizimu pamoja na nadharia isiyoaminiwa sana ya uwezekano wa mtu kufa na kuzaliwa tena katika wakati mwingine. Kwa hiyo Wakorawai wanaamini wakifa huwa wanazaliwa tena kwa wakati mwingine. Wanatumia mishale na upinde kwa kuwinda wanyama na watu ambao huingia katika mipaka ya jamii zao. Ukiacha jamii maarufu ya Wakorawai kula nyama za watu, pia sehemu kadha wa kadha zimeripotiwa kutokea kwa matukio hayo. Mfano huko New Zealand, kabila la Maori. Misri ya zamani, matukio ya watu kula nyama za watu yalitokea kipindi cha ukame mkali mwaka 1201, ambapo kukosekana kwa chakula ilipelekea watu kutafunana wenyewe kwa wenyewe. Mwaka 1972 ndege mali ya shirika la ndege la Uruguay, Uruguayan Air Force Flight 571, ambapo wale walionusurika kwenye ajali walikuwa wakitafuna miili ya wenzao kutokana na njaa, na pia ndege ilianguka kwenye msitu mzito ambapo uwezekano wa kupata chakula kulikuwa hamna kabla ya uokozi. Na pia baadhi ya matukio ambayo hupelekea mtu kuweza kula nyama ni matatizo ya ugonjwa, mfano Bwana Jeffrey Dahmer na Albert Fish. Hawa wote walikuwa wagonjwa wa akili na walihusika kutafuna watu mpaka walipodhibitiwa. Kwa nini Wakorawai wanakula nyama za watu na viungo vya binadamu? Wakorawai hupendelea kula nyama sio kwa sababu ya tamaduni zao, rahasha. Pia wanakula ubongo mbichi wa binadamu kama yale ya dementia, ambapo hujumuisha magonjwa ya Alzheimer's na Parkinson's. Kiujumla, magonjwa haya hushambulia ubongo na kuleta athari kubwa. Kiujumla, hayana tiba madhubuti. Dementia Parkinson's ndiyo uliomuua mwanamasumbwi Muhammad Ali, bondia maarufu kutoka Marekani. Kwa hiyo Wakorawai wanakula ubongo wa binadamu kujikinga na magonjwa hayo. Watu zaidi ya milioni 47.5 duniani wameathirika na dementia. Usisahau kusubscribe, Ili uendelee kupata matukio na updates zote mahali hapa. Kama una lolote, tafadhali andika chochote au komenti kile ambacho umejifunza ama kuguswa nacho. Nikutakie siku njema.